Kwanza niwashukuru kwa kujumuika na mimi tangia nimefika kwenye mzunguko huu, sababu wote mmekuwa mashahidi wa mabadiliko makubwa ya maonyesho ya mwaka huu lakini na maonyesho ya miaka iliyopita. Kama ambavyo tumejulishwa kwamba karibia Watanzania 3,200 wako hapa, lakini vile vile tunazo nchi karibia 22 ambazo zimeshiriki kwenye maonyesho haya. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, hii ni fahari kubwa kwa nchi yetu, na kwenye hili nadhani kwa dhati kabisa nimpongeze Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza vyema ibara ya 49 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, sababu ilani imeelekeza katika kipindi cha miaka 5 kwa kutambua kwamba biashara ni sekta muhimu ambayo inachangia pato la taifa nchini. Chama kilielekeza serikali kuimarisha mifumo ya ufanyaji wa biashara nchini ili kusudi kuweza kuchangia pato la taifa. Na kwenye hili serikali imefanya vizuri sana, sababu ukiangalia kwenye mwaka wa fedha nadhani wote tumeona mapato ama mapato ya serikali namna ambavyo yameongezeka, karibia trilioni 22.28 zilikusanywa katika mwaka wa fedha 2021 2022. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo serikali ya Rais Samia imethamini sana biashara ndani ya nchi yetu. Lakini kwenye hilo pia nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia kwa kufungua milango na fursa. Tumekuwa tukimuona akikutana na wafanyabiashara mara kwa mara. Nadhani ndiyo njia sahihi. Huwezi kusema unakurubisha wafanyabiashara ukawa nao mbali. Mfumo huu wa mfumo shirikishi, kwa kitaalamu wanaita participatory system, mfumo shirikishi wa uongozi wa Rais Samia kwenye maeneo muhimu ambayo yanagusa moja kwa moja mahitaji ya Watanzania ni jambo la kupongezwa sana, na matokeo yake ni haya sasa. Amekuwa karibu na wafanyabiashara, amefungua milango, ameondoa minyororo ambayo ilikuwa ikidumaza kukua kwa sekta hii ya biashara, jambo ambalo lazima tukiri kwamba hapo nyuma tulipotoka sekta hii ya biashara lakini sekta binafsi ilidorora kwa kiasi fulani. Mimi kwenye hili kama ambavyo nimeendelea kupongeza, niendelee kuishukuru serikali kwa kuona namna nzuri ambayo imekurubisha sekta binafsi. Na kwenye hili wote tumekuwa mashuhuda, hata mzunguko wa fedha umekuwa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja huu wa uongozi wa Rais Samia, mzunguko wa fedha umekuwa kwa wananchi wa kawaida, lakini hata kwa wafanyabiashara wenyewe. Tumekuwa tukipokea maoni ya wafanyabiashara, lakini tumekuwa tukipokea maoni ya wananchi. Kila unapoongea na wafanyabiashara wanakiri na kusema kwamba ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na miezi kadhaa ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan mambo yamebadilika, na wao kama wao wamekuwa na uwepesi wa kufanya shughuli zao. Kwa hiyo tumetembelea, tumeona na chama tumeridhishwa kwanza na maandalizi mazuri ya maonyesho ya mwaka huu, lakini pili namna ya ushiriki. Maeneo yote mtambuka ambayo yanakwenda kugusa mahitajio ya wananchi nadhani yameguswa katika maonyesho ya mwaka huu. Ni jambo la kuwapongeza Wizara ya Viwanda na Uwekezaji kwa ubunifu mpya, maana pia tumekuta kuna ubunifu mpya kabisa wa washiriki wa maonyesho ya mwaka huu. Nawashukuru sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.